Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunafurahi kwamba tumerudi katika kipindi chetu cha pili cha kuangalia majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka kuyakusanya kwa muda mfupi uliopita. Swali letu la kwanza lilitokea kwa ndugu yetu Mfaume wa kule Songea. Alikuwa anataka kujua, je, inafaa kuchukua udhu ukiwa chooni? Naam, inafaa kuchukua udhu ukiwa chooni. Lakini katika ile dua ambayo tunajua kabla ya kutia udhu unatakiwa tu kusema bismillah. Basi neno hili usilitamke kwa sauti likasikika au ukachezesha midomo yako, bali unatamka ndani ya nafsi yako, alafu unaanza kutia udhu. Hii ni kwa sababu chooni hatutakiwi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na katika bismillah kuna neno Allah, kwa hiyo haijuzu kulitamka ndani ya choo au dua yoyote au dhikri yoyote au utakuzungumza tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuzungumza chooni. Hapo inawezekana katika hali ya dharura, kama kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukatilia udhu kinyume cha kule chooni, basi ni aula zaidi ukatilia udhu nje ili uweze kusema bismillah na kuweza kutoka hali ya kuwa ni nafasi yako, udhu wako uchukue hali ya kuwa katika mazingira mazuri. Na kuna wakati mwingine choo kinaweza kuwa ni kichafu, kina mikojo, kwa hiyo hakiwezi kufaa kufuatilia udhu, lakini kuna vyoo vingine ni visafi na unaweza ukatilia udhu, basi unaweza kutilia udhu huko chooni. Lakini kama utatiliwa sehemu nyingine nje, basi ni bora zaidi kuliko chooni. Wallahu aalam. Na swali lake la pili alitaka kujua kama baba mdogo ana mke, alafu huyo mke wa baba mdogo ana mdogo wake, je, anaweza kamoa? Naam, unaweza ukamoa, hakuna mashaka yoyote. Ni ruksa hiyo, si katika wanawake walikuwa ni haramu kuwaoa. Swali jingine ni kutoka kwa ndugu yetu Salim wa Dar es Salaam. Alitaka kujua je, mke wako anakutoa udhu? Naam, hapana, mke wako hakutoi udhu, na dalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina mama Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine anakwenda kutia udhu, alafu kabla hajaelekea msikitini anatukumbatia, anatubusu, kisha anaelekea msikitini. Mapenzi mtu na mke. Kwa hiyo mke hatengui udhu. Itatengua udhu tu pengine itakapokuwa pengine mmeingia katika kufanya romance kwa sana mpaka pengine mkatamaniana, hapo pengine ukatoka na yale maji ambayo ya mwanzo, basi hapo ndo udhu unaweza ukatenguka. Lakini ile kumgusa tu namna hii kwa mikono alafu ukamkumbatia ukaondoka zako kwenda msikitini, udhu wako ni sahihi wala ubatiliki. Na kuna riwaya nyingine Mama Aisha mwenyewe anahadithia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku akiswali, alafu na mimi nimelala mbele yake. Wakati mwingine ninajisahau, nanyosha miguu mpaka katika mswala wake alipokuwa anasujudia, basi Mtume anausukuma mguu wangu alafu anasujudu. Kwa hiyo utaona Mtume amemshika mguu wa Mama Aisha ambaye ni mkewe, na hali kadhalika akawa anaendelea na swala zake za sunna, anakwenda bila wasiwasi wowote. Naam. Ndugu yetu vile vile Salim anasema alikuwa anataka kujua kwamba kama ibadhi swala zetu hazikubaliki. Kwa kweli, kwa hakika kuna masala ya khilafu katika wanachuoni katika masala mengine, lakini vizuri watu kutokuwa katika madhahibu. Mimi sisajihishi watu kuwa katika haya makundi ya kimadhehebu, kwa sababu ibadhi maana yake ni watu wanajinasibisha kwa Abdullah bin Abadhi. Kwa hiyo wao wakajiita sisi ni maibadhi. Tayari ni kujitengeneza kundi fulani ambayo ni katika makundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza Waislamu kuparaganyika. Kwa hiyo utaona kwa mfano hata katika ndani ya Sunni pengine kuna Mashafii au Mahambali au Maliki. Haya yote ni katika matatizo ambayo yamekuja baadaye kuja watu kujinasibisha kwa wanachuoni, hali ya kuwa kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ametukataza kugawanyika katika makundi makundi. Kwa hiyo ni vizuri kwa tukarejea katika akida sahihi, tukafuata kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tukaangalia mbeleni huko kunaendelea namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atatuongoza na kutuweka katika manhaji iliyokuwa imenyooka. Na ndugu yetu Fatma wa Dar es Salaam alikuwa anajaribu kuuliza swali lake hapa akisema kwamba naam, ameolewa lakini katika kipindi cha ndani ya ndoa alitumia dawa ambazo zilipoteza mwelekeo wa muda wake wa mwezi, ile period katika mwezi ikawa imepotea. Kwa hiyo sasa anasema wakati mwingine tu akikutana na mume ndio ambapo inatoka damu, na je, anapata makosa au anafanya vipi? Kwa hakika haya masala madawa ya kutumia kwa ajili ya kupanga uzazi mara nyingi yamekuwa yakiharibu system ya kina mama wengi, na wamekuwa wengine wakitaka watoto muda mrefu, anaweza kuchukua miaka 4 5 tena hajapata mtoto mwingine. Kwa hiyo si mazuri.
Hii mipango imeletwa wakati mwingine na maadui wa Waislamu haswa na hata wa Afrika kwa ujumla, kwamba tusiongezeke. Kwa hiyo tujihadhari, hasa hata rais wetu aliyestaafu kipindi fulani aliwahi kugusia masala haya kwamba tujihadhari na hii mipango ya uzazi, kwa sababu na akasema sisi tunataka watoto, tunataka watoto wawe wengi, watu wazaane ili tuwe wengi. Kwa hiyo tujihadhari sana hii mipango ambayo inakuwa inatumika. Ama katika Uislamu kweli mpango wa uzazi unatakiwa. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waliwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima ar-rida'a, na kina mama wawanyonyesha watoto wao miaka miwili kwa yule ambaye anapenda kukamilisha muda wa kunyonyesha. Lakini hata hivyo wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu amesema kwa anayependa, kwa maana hata chini ya hapo inawezekana mtu akawa tayari ametafuta mtoto mwingine. Kwa hiyo lakini mtoto lazima apewe muda mzuri wa kunyonya na kisha aje apatikane mtoto mwingine wa pili kwa muda fulani. Kwa hiyo kipindi hiki masahaba walikuwa wanasema tulikuwa sisi tukimwaga pembeni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala Qur'ani ilikuwa inashuka na wala Mtume hakutukataza. Kwa hiyo njia pekee ni kumwagia pembeni, kwa maana kuto kuingiliana na kisha kumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo ni hiyo njia ilikuwa inatumika sana na masahaba. Kwa hiyo sisi tujihadhari, na wakati mwingine kuna wataalamu wanaangalia hii period, ukijua kwamba muda wangu kuna nini kipindi gani, basi ukiwafuata wataalamu watakufahamisha kwamba namna gani ya kuweza kujikinga na kuweza kupata ujauzito. Lakini hata hivyo makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa amekwisha yakadiria, hata ukitumia vipimo vya namna gani unaweza Allah akamleta kiumbe chake. Lakini wewe chukua sababu kwamba unamnyonyesha mtoto wako muda fulani na anajilinda kwa namna fulani ili niweze kupata mtoto. Lakini hali ikitokea kama hii, sababu imeshavurugika, kwa hiyo ni kuchukua wewe tahadhari tu, kwa sababu huna uhalisi, pengine huwezi kujua kwamba je, hii inatokana ndio damu hasa ya period au ni damu kutokana tu nimeingiliwa au vipi. Kwa hiyo huwezi hapa sasa mnakuwa mnapata wasiwasi. Kwa hiyo cha muhimu ni kufanya kile kipindi ambacho unakuwa katika hali ya kawaida, mnafanya tendo la ndoa, lakini kama damu ile itachukua labda imeanza kutoka leo alafu ikachukua na kesho na kesho kutwa alafu tena ikakatika, basi kipindi hiki damu inatoka, inatakiwa msifanye tena tendo hilo, kwa sababu inawezekana ni damu hiyo ya hedhi. Kwa hiyo na ni haramu kuwaingilia kina mama wakati wakiwa katika masiku hayo ya hedhi. Kwa hiyo mtachukua tahadhari nyinyi wenyewe tu na kwenda kwa dokta. Nendeni kwa daktari ambaye ataweza kukusaidia inshallah kuweza kujua hiki ni nini na aweze kuwasaidia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Mama Hamza wa Dar es Salaam anasema kuna mtu au amefanya mpango wa uzazi mwanamke, kisha ikafika Ramadhani na akajikuta amefunga mwezi mzima bila kuingia katika siku zake. Je, anapata dhambi? Hapana. Kinachokatazwa ni kwamba ni kama nilivyowahi kuzungumza katika swali lilotangulia dada yetu Fatma, swali lako Mama Hamza hali kadhalika linataka kufanana, ni kwamba tujihadhari na hizi njia za uzazi ambazo zinatuletewa na nchi za magharibi ambazo zimekuwa mara nyingi zinatuharibia haswa, na inawezekana tukakosa watoto kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tuchukue zile ambazo za asili ambazo tunazifahamu na tuweze kupanga uzazi vizuri. Kwa hiyo kama itatokea mtu ametumia huo mpango na kisha akawa hakuona siku zake katika masiku ya mwezi wa Ramadhani wote na akafunga yote, basi Ramadhani yake imekubalika, kwa sababu kinachokatazwa ni kipindi cha kwamba hedhi ikiwa iwepo na mwanamke akafunga, ndio ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza, kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu anha, tulikuwa sisi tukiingia katika siku zetu mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukataza kufunga na anatukataza kuswali mpaka Ramadhani ikimalizika. Basi alikuwa anatuamrisha tulipe siku za Ramadhani, lakini alikuwa hatuamrishi kulipa swala ambazo tulikuwa hatuswali. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ikiwa nimetokea mwezi mzima huu ameweza kufunga mwanamke na hakuingia katika siku zake, hapati dhambi wala lolote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujihadhari kama ninavyosema na hii mipango ya kuharibu uzazi. Na ndugu yetu Bi Wahida, dada yetu Bi Wahida wa Zanzibar, alikuwa na maswali yake ambayo kwa kweli yanasikitisha, kwamba kuna mtu ana nyumba mbili, manake ameoa wake wawili. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza ni kwamba huyu bwana huyu mume amethamini sana nyumba ndogo kuliko nyumba ya kubwa, kwa maana mke wa kwanza kuliko mke, amemthamini sana mke mdogo kuliko mke mkubwa. Kwa hakika ni tahadhari sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametutahadharisha wanaume ambao mnataka kuoa, tunaotaka kuoa mke wa pili, akasema Mwenyezi Mungu, wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, yani mkiogopa kwamba hamtoweza kufanya uadilifu basi oweni mke mmoja. Kwa hiyo kama mtu unaona wewe huwezi kufanya uadilifu, kwa nini unaoa mke wa pili au kwa nini unaongeza mke wa tatu? Na uadilifu maana yake ni kufanya usawa. Inawezekana huyu mke mdogo yeye hajapata hata watoto, huyu mke mkubwa tayari ana watoto wanne watano. Sio maana yake huku utapeleka sukari kilo 5 na huku kilo 5. Hapana, huo sio uadilifu.
Kwa wao ambaye ana watoto wengi na anahitaji mavazi na anahitaji chakula kingi, basi kulingana na wao na wingi wangu, hapo ndipo utapopeleka wingi wa mahitaji. Lakini huyu yuko peke yake kwa hivi sasa, hana mahitaji yote isipokuwa utapeleka kile kidogo ambacho, lakini kama mavazi, kula atatakiwa ale, lakini kwa kiwango chake kwamba yeye yuko peke yake. Kwa hiyo huo ndio uadilifu. Kwa hiyo ikiwa mtu hakuweza kufanya kitu kama hiki, akaanza kumili katika upande huu na akawaacha wale wakubwa, pengine watoto wake madharau, mke wake ambaye amemzalia watoto hao, sasa anaanza kumdharau, pengine kutokana pengine sasa ameanza kuwa ni mtu mzima, amebadilika kuwa bibi mtu mzima, kwa hiyo ameanza kumdharau. Hili ni kosa kubwa kabisa, ni adhabu kubwa siku ya Kiyama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo ataadhibiwa kwa sababu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekosa uadilifu atakuja yaumul qiyama, bega moja liko chini, lingine liko juu, kwa adhabu amekandamizwa namna hii, kama vile amebebeshwa kitu ambacho kinamkandamiza kwenda chini, na ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio atakayovurugwa nayo katika moto Jahannam, waliyadhi billah, kwa kukosa uadilifu ambao yeye ameshindwa kutekeleza, na ali Mwenyezi Mungu ameweka sharti la kuongeza mke mwingine ni kuwa katika uadilifu. Kwa hiyo ana adhabu yaumul qiyama. Na hali kadhalika swali lake la pili ni hivyo hivyo, kama atakuwa mke ameoa mke wa pili alafu hamthamini tena, au hata yule mke wa kwanza, manake hana mawasiliano na yeye, hatumi hata pengine matumizi kama yuko safarini, hana hata salamu za kumliwaza mke wake, wala amemdharau kama amemtelekeza. Hili ni kosa kubwa. Kwa hiyo cha kufanya dada Bibi Wahida ni kwamba kifanyike kikao tena na cha upande zote mbili. Wewe waite wazazi wako wafahamishe, na wewe vile watafute upande wa pili wa mumeo waweze kukaa kikao, alafu yaamuliwe maamuzi, kwa sababu inatakiwa hapa pengine itoke talaka, kwa sababu mke naye hali kadhalika ni mwanadamu na anahitaji matamanio ya kimwili anayo, anahitaji mtu wa kuwa naye. Kwa hiyo kama mume huyu ameshindwa kumtimizia haja zake na wala amemtelekeza, basi ni atoe talaka, amwache huyo mke, na kama ikishindikana, kama itawezekana, mwanamke anaweza akajivua katika ndoa yake kwa misingi hii, kwa maana kikao kinafanyika, wanapewa muda, anaulizwa huyu mume, anasikilizwa, hana majibu yanayoeleweka, basi kadhi anaweza akamwachisha huyu mke. Lakini kinachotakiwa kwamba mwanamke anajivua katika ndoa, maana yake inaitwa khulu, atarejesha mahari aliyokuwa ameitoa. Kwa hiyo ni vizuri kwanza akasisitizwa yeye akawa atoe talaka, kwa sababu talaka haitakiwi tena kurejesha mahari. Kwa hiyo ni vizuri watu wote tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa wanaume ambao wanaoa mke zaidi ya mmoja alafu wanawatelekeza katika minajili ya namna hii, wataisubiri adhabu ya Allah siku ya Kiyama kwa sababu ya kukosa kuwa ni waadilifu. Wallahu aalam. Na mdada yetu Husna wa Mwanza alitaka kujua eda ya mke aliyefiwa na mumewe anakaa muda gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na wale ambao wanafariki na kuacha wake zao, basi hawa wanawake yatarabasna arba'ata ashhur wa ashara, kwa maana wakina mama wale ambao wamefiwa na waume zao, basi mke huyu atakaa eda ya kufiwa miezi minne na siku 10. Miezi minne, arba'ata ashhur wa ashara, miezi minne na siku 10. Hii ndio muda wa eda ya mwanamke ambaye amefiwa na mumewe. Vile vile akawa na swali lingine nauliza, mke, je, yafaa mke kuomba talaka? Mke anaweza kaomba talaka pale inapokuwa hali imekuwa ni ya dhiki katika maisha, kwa sababu Uislamu umempa uhuru kila mmoja. Umempa uhuru mwanamume kuweza kukaa na mke wake, na vile vile mke amepewa uhuru wa kukaa na mumewe kwa mujibu wa sheria. Na hali ya kuwa vile vile katika ndoa ni masala ya kuvumiliana sana. Inahitajika mke avumilie sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayuhuma imra'atun sabarat min adha zawjiha qila lahu yawm al-qiyama min ayi babi shi'ti, yani manake udkhuli min ayi babi jannati shi'ti, kwa maana kwamba mke atakayeweza kuvumilia madhila ya mume wake, basi siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia huyo mwanamke aliyevumilia mpaka akaondoka duniani, kuna milango minane. Kwa hiyo ewe mke wa fulani, chagua mlango katika milango ya pepo uingie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ameweza kufanya subira kwa mumewe mpaka amefika siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa hapa duniani kuna dhiki nyingine inafikia kipindi kingine, hutakiwi kuwa katika dhiki sana kiasi hicho, bali ikiweza kuweza kuvumilia, alhamdulillah, umevumilia, umefanya subira kwa ajili ya watoto wale wakue salama, waishi maisha yao, kisha baadaye pakaonekana dhiki imeendelea na mashida yamekuwa kubwa, basi unaweza kuomba talaka. Lakini hiyo ni sababu za msingi ambazo zinaweza kupelekea wewe kuto kumwasi Allah, pengine kumkufuru mume wako, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuto kumtendea haki yake, basi unaweza kuomba talaka Kwa misingi ya sheria, lakini baada ya nasaha, kuzungumza na mume wako vile vile, kuzungumza na wazazi wako, wazungumze na mumeo na wazazi wake hali kadhalika wazungumze na mume wako, ili uweze kutafuta suluhu kwanza. Lakini baada ya ikishindikana na vigezo na masharti yakawa yametimia, basi unaweza kuomba talaka ili aweze kukuacha na kwenda kutafuta pengine maisha sehemu nyingine. So ndugu yetu Isa wa Dar es Salaam alitaka kujua utaratibu wa kuhifadhi kucha baada ya kuzikata. Kwa hakika taratibu wa kukata kucha, kwanza unatakiwa kwanza kukata mkono wa kulia alafu mkono wa kushoto, ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kwa sababu kucha asili yake zinachoma, kwa hivyo ukikata pengine kwenye busati au kitandani au sehemu, alafu ukaziacha zikiingia kwa mtu katika nguo zake, zinachoma, zinaumiza. Kwa hiyo ni vizuri tu baada ya kuwa, kabla ya kukata kucha, maana tengeneza mazingira yako vizuri, alafu kata kucha zako zote, ziweke sehemu vizuri, zichukue. Kama utakwenda kuzichimbia katika sehemu kwenye udongo ukazifukia au ukazitupa katika shimo la taka, zote ni kheri, wala hakuna ubaya wowote katika sheria kwamba labda unatakiwa kuzifanya nini, lakini ni vizuri kuzistiri vizuri kwa sababu ya vile zinaweza kumuumiza mtu mwingine au hata wewe mwenyewe utakapokuwa umezitupa vibaya vibaya. Naam. Ndugu yetu vile vile Isa alitaka kujua kwa mfano amewahi msikitini rakaa moja, alafu swala ni ya rakaa nne. Sasa atailipa namna gani zile rakaa tatu zilizobaki? Je, ni vipi? Kwa hiyo muhimu nataka nikwambie tu cha kufanya. Umewahi rakaa moja, maana yake wewe umewahi rakaa moja, umeswali na imamu akatoa salamu, ina maana unadaiwa rakaa tatu. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kusimama, alafu utaswali rakaa moja. Baada ya kuswali rakaa moja utakaa tahiyatu, alafu ndio utasimama tena baada ya tahiyatu ile ndogo, utasimama tena utaswali rakaa zako mbili, alafu utakaa tahiyatu kubwa sasa, kisha utatoa salamu. Hapo sala yako inakuwa imekamilika. Lakini sio kama vile ambavyo ulitaka kuniuliza kwa mbele yake, lakini iliyo sahihi ni hiyo. Umewahi rakaa moja, unasimama unaswali ya pili yake, unakaa tahiyatu, alafu ndio unamalizia rakaa mbili zilizobaki. Na ndugu yetu Musa wa kule Rufiji, yeye alikuwa anataka kujua nini fadhila za qiyamu leili kwa yule ambaye atakuwa amesimama usiku vizuri. Na kama alivyojaribu kumdadisi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza kwamba watu wasimame usiku na kufanya ibada, kwa sababu kama hadithi zilizokuja kwamba ibada iliyokuwa nzuri zaidi baada ya swala za faradhi za mchana kutwa mpaka na usiku wake, maana zile zinaswaliwa usiku zile swala tano, basi ni qiyamul laili. Qiyamul laili, kwa sababu hizi zina fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama zilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Kuna malipo makubwa, kuna saumu za sunna zile, kwa mfano wataitwa siku ya kiyama watu ambao walikuwa wanaswali wanafunga saumu za sunna, wataitwa aina saimun, wako wapi waliokuwa wakifunga, pamoja na saumu za faradhi. Watakuwa na mlango maalum wa Raihan, kwa maana huu mlango Rayyan, huu mlango huu wanaingia wale ambao walikuwa wakifunga tu peke yake. Kuna wale ambao walikuwa wakisimama kisimamo cha usiku, nao hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo nzuri nzuri ambazo zinapita mito chini yake. Alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Kuna aya nyingi sana zimekuja katika Qur'ani kuonyesha wale ambao wameamini na wakatenda matendo mazuri. Na miongoni mwa matendo mazuri ni hizo ibada za faradhi, ukiachia za faradhi, visimamo vya usiku, saumu za sunna, Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, yaumu Arafa, siku ya Ashura, siku ya Hija, yale masiku 8 9 yale, fadhila zake ni nyingi na malipo ni makubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu anadumisha haya, ana nyongeza kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tumuombe Allah na sisi hali kadhalika, kila mmoja katika sisi awe ni mwenye kudumisha ibada hizi za sunna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vile vile nataka kujua vile mtu anayedumu na dhikri na saumu, ndio nijaribu kumeunganisha hapo hapo, kwa maana dhikri ni kitu kikubwa sana. Kama alivyosema Nabiullahi Nuh alayhi salam kuwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Angalia fadhila zinazopatikana ndani yake, kukithirisha kufanya istighfar tu, kwa mfano astaghfirullah astaghfirullah, au subhanallah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Mtu anakithirisha adhkari za asubuhi, adhkari za jioni. Mtu huyu Nuh alayhi salam anakumbushia kitu kimoja tu, kufanya istighfar ni moja ya dhikri kubwa. Anasema istaghfiru rabbakum katika suratu Nuh. Allah anasema, Nuh anawaambia watu wake istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, atakushushieni mvua nyingi sana.
Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa maana hata mkikithirisha adhkari kwa wingi, Allah atakuleteeni mvua nzuri, atakuleteeni watoto, atakufungulieni mito mbalimbali yenye kutoa maji yenye furaha na mazao mashambani yatajaa kwa wingi. Hii ni kwa fadhila za adhkari kwa yule ambaye atakuwa anakithirisha, ndio faida yake. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kila mtu, kwa sababu wapo inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukithirishia neema zake na kutuondolea maradhi mbalimbali na kutuletea mvua nzuri nzuri, ni kwa sababu ya watu ambao wanakithirisha adhkari na saumu za sunna biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia mbali ibada nyingine za faradhi. Ndugu yetu Yusuf wa kule Manyara, yeye alikuwa anataka kujua gawio la mitandao ya simu hii, unaweza ukagaiwa fungu fulani. Je, ni katika riba? Hapana, si katika riba, bali haya ni mafao yao na faida wanayokuwa wanaipata kwa kuwa wamefanya biashara na wewe. Kwa hiyo matokeo yake ni kukujagaia gawio fulani, hili si katika riba. Naam, ndugu yetu Abdurazak wa kule Muleba alikuwa anauliza kuhusu namna gani ya ujenzi wa misikiti ya kina misikiti. Kuna misikiti mingine kina mama wametengwa kabisa kwa kuwekewa ukuta. Kuna misikiti mingine kina mama wanaingia ndani na wanaonana kabisa na wanaume, lakini wanakuwa katika sehemu yao. Ni ipi iliyokuwa pengine ni sahihi katika mtazamo? Anataka kujua jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha ujenzi wa misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatenga wanawake namna hiyo, kwa maana kuwajengea ukuta kabisa kiasi ambacho hata hawaoni huku hawamuoni hata khatibu. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali msikiti wa Mtume ulikuwa unatenganishwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora ya safu ni safu za kwanza ambazo za wanaume, alafu inayofuatia, alafu inaendelea, fadhila zinapungua mpaka mwisho. Anasema mwisho unakuwa ni watoto wadogo wa kiume. Alafu akasema safu iliyokuwa bora kwa wanawake ni safu ya mwisho kabisa, ukutani mwisho kabisa. Kwa hiyo inafuatia kwa fadhila zinapungua mpaka mwisho inakuja ni mabinti. Kwa hiyo mabinti wadogo wanakaribiana na vijana wa kiume, na ndio hivi inakuwa ni mwisho. Kuna mpaka, unaweza kufungua hata kamba tu au ikawa imetengwa sehemu, kwa maana kwamba kama ubao umewekwa, kwa maana huku kwa wanawake, huku kwa wanaume. Kwa hiyo hii ndiyo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa, wanawake wanaonana na wanaume, lakini wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, na wanakuwa wanamsikiliza khatibu au imamu wanaswalisha, na hali ya hata na wanawake nao wanamuona imamu akiwa anaswalisha swala ile. Hivi ndivyo, na hii kwa sababu itapelekea na wanawake kuvaa mavazi ya stara, waje misikitini alikuwa amejistiri vizuri na kukaa katika msikiti wa namna hii. Sio maana yake kuwatenga mara nyingi alafu tunawaacha kina mama peke yao huko, wanakuja msikitini aliyekuwa hajavaa mavazi ya stara, mtu kafunga kanga mbili, moja kafunga kifuani, nyingine imefunga juu, akinyanyua mikono takbira, basi makwapa yote yako wazi, alafu anaswali. Swala hiyo haikubaliki wala sio vazi la sheria katika Muislamu. Kwa hiyo wakijiona namna hiyo mara nyingi wanakuwa hawajisitiri vizuri, lakini wakielewa kwamba msikitini pale kuna wanaume nao watawaona, basi inakuwa wanakuja katika hali ya stara ilikuwa ni nzuri. Na wakati mwingine inatokea, wakati mwingine hata kukatika kwa umeme, kwa sababu wanawake tumewaficha sana huko, basi wanapata tabu kuweza kujua sasa huyu imamu yuko katika rukuu au katika sijida. Kwa hiyo kwa sababu hawamuoni imamu wala hawaoni wanaume, kwa hiyo inakuwa ni shida kwa wao. Kwa hiyo ni vizuri tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitengeneza misikiti yake, na sisi hali kadhalika tuwaweke wanawake katika mazingira hayo, tusiwatenge kiasi hicho, kiasi ambacho wanakuwa katika hali ya dhiki huko wanakokuwa. Naam, ndugu yetu vile vile naam, ndugu yetu au mama yetu Mama Najma wa Dar es Salaam, swali letu la mwisho hilo alikuwa anataka kujua kuwachukua hawa watoto wa ustawi wa jamii ambao unaweza kuwachukua na kwenda kuwalea, je, wanaweza kukurithi? Tunasema hapana. Mtoto ambaye umemlea ambaye si mtoto wako harithi huyu, kwa sababu hayuko katika familia ya kwako ya mumeo na wewe, maana harithi. Lakini cha kufanya ni nini? Mtoto wa namna hii ambaye umemchukua umemlea wewe mwenyewe alhamdulillah, mpaka umemkuza umemsomesha, na sasa ameweza kufungua na maisha yake pengine nayo, na wewe umekuwa na mali zako, unaweza kuangalia, imeruhusiwa katika sheria kuhusia, lakini kiwango kile kisizidi thuluth, na Mtume akasema thuluthu kathir, yani thuluth kathir, kwa maana ya kwamba iwe hata chini ya thuluth, moja ya tatu, yani ile mali yako uigawanye katika mafungu matatu, moja ndio umpe yeye, basi hata chini yake ikiwa ni moja ya nne, basi hata robo ni afadhali kuliko kumkithirishia zaidi ya moja ya tatu, kama ambavyo Mtume alihusia, kwa sababu huyu anakuwa amehusiwa tu kwamba jamani, watoto wangu, huyo mtoto nimemlea, sio mtoto wangu wa kumzaa wala sio baba yenu wa kunizaa, bali tumemlea huyu mtoto, lakini hivi sasa mali iliyopo ni kwamba tunahusia atapata moja ya tatu ya mali hizi. Yeye mali itagawanywa mafungu matatu, alafu fungu moja anapewa yeye, haya mawili ndio anagawana sasa warithi.
Au kama Mtume alivyosema, angalau hata kama watoto watakuwa ni wengi na mali pengine ni kidogo, basi igawanye mafungu manne, kwa maana moja, kwa hiyo atapewa moja ya nne. Kwa hiyo fungu manne haya, fungu moja, mafungu matatu utagawana watoto wa asili wa familia, na fungu moja ataweza akapewa huyo mtoto wa kulea kwa sababu ni umemlea. Kwa hiyo huyo haingii katika mirathi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la wasiyata lilwarithi, bali hawa wanaorithi hawatohusiwa. Manake nini? Kwamba yule ambaye harithi yeye anaweza kahusiwa. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye umemlea biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye unaweza, lakini hawezi kukurithi, bali utamweza kumuhusia sehemu ya mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au sehemu ndogo kabisa ya kuweza kumtoa. Pengine yeye mwenyewe amekuwa na maisha yake mwenyewe makubwa, alhamdulillah, mazuri, basi anaweza hata asirithi kabisa, sababu wewe umemtengenezea tu mazingira. Sasa maisha yake yanakwenda vizuri, ana familia yake, ana gari yake, ana nyumba yake, ana maisha yake, ana biashara anaendesha. Umemtengenezea wewe na watoto wako hali kadhalika wana maisha yao na biashara yao. Wewe ukifariki mzazi, hawa watoto wako asili ndio watakaokurithi, lakini huyu tayari maisha yake yameenda kuendelea, hata unaweza usiusie. Lakini ikiwa hali yake ni duni na ya dhiki, basi hapo ndipo unapoweza kumuhusia, na tena italingana kulingana na mali yako na wingi wa watoto wako uliokuwa nao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kumaliza tumekumbushwa kwamba kesho inshallah kutakuwa kuna swala ya kuomba mvua. Ni swala ambayo imesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alisunisha watu hali ya dhiki ya mvua ikiwa imekosekana, ukame umekuwa ni mkali, mazao yamekauka, wanyama wanakosa mazao, majani ya kula, wanadamu hali kadhalika, mambo yanakuwa ni magumu. Basi watu hukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viwanja vya pamoja na kuweza kufanya dua ya pamoja kwa ajili ya kuimuomba Allah subhanahu wa ta'ala alete mvua. Na hilo litafanyika, na alhamdulillah tunavyosikia ni kwamba tutakuwa katika baadhi ya viwanja kwa ajili ya kuweza kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala mvua iweze kunyesha. Kwa hiyo tunaomba waumini wote wa Tanzania, nafikiri tangazo itakuwa inatoka katika TV yetu kwamba ni sehemu gani na mahali gani na wakati gani. Kwa hiyo tuwe tayari kuweza kupata hiyo habari na kuweza kusikiliza na kuhudhuria kwa wingi kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta mvua ili tuweze kupata neema na maisha yetu, na kukithirisha istighfar kama ambavyo tumekumbusha katika moja ya maswali ya ndugu zetu, kukithirisha istighfari, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kutuletea mvua nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, kufikia hapo, naam. Swala itakuwa live katika viwanja vya Mnazi Mmoja saa 1 asubuhi, kuanzia saa 1 asubuhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uwanja wa Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wafuatilie, watakaokuwa mbali kuweza na wao kuitikia dua, au wale watakaokuwa karibu basi wanaweza kuhudhuria kwa ajili na wao hali kadhalika tuwe pamoja katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuletee mvua hiyo. Kwa kumaliza, tunapenda kuwashukuru watazamaji wote wa Africa TV kwa wale wote waliopiga simu na kuweza kushiriki katika kuuliza maswali yao, tunawaambia jazakumullahu khair. Na wale ambao hawakupiga simu lakini wamekaa pembezoni kuweza kutusikiliza, basi wote tunawatakia kila la kheri, usiku wenye kheri na manufaa, na tuweze kukutana katika vipindi vinavyokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni ndugu yenu Salim Shams. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ujibiwe.